Serikali inatekeleza miradi mikubwa sana ya kupeleka umeme vijijini katika maeneo ya nchi yetu. Kazi hiyo inaendelea vizuri. Sasa hivi takriban 80% ya vijiji vyote vya Tanzania vimefikiwa na umeme. Lakini tumebaini kwamba kumekuwa na kuzorota, kuchelewa kwa baadhi ya kupeleka umeme katika baadhi ya vijiji kutokana na usimamizi hafifu. Na kama mnafahamu, wakala huu wa nishati vijijini wenyewe ni mfuko, unatafuta wakandarasi, unawapa kazi za kupeleka, lakini usimamizi huku chini unafanywa na taasisi nyingine. Kwa hiyo tumebaini kwamba hapo imekuwa tatizo kwamba wananchi Tanzania nzima wanalalamika, hasa vijijini, kwamba tunaona nguzo zinachelewa, waya zinachelewa, wakandarasi hawaonekani. Kwa hiyo ili kuharakisha utekelezaji wa miradi hii, ili kuhakikisha kwamba inasimamiwa vizuri kwa ubora na viwango vilivyotarajiwa, pamoja na kwamba haikuwa sehemu ya mpango, sisi wizara kwa kupitia wakala wa nishati vijijini tukaomba kibali maalum tuajili waratibu wa miradi ya umeme vijijini kwa kila wilaya. Wako 136. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali hicho. Tumewaajiri, tumewapata. Leo ndo tulikuwa tunawapa mafunzo ambao tutawapeleka kwenye kila wilaya, watatusaidia kuzunguka vijijini kuhakikisha kwamba kule ambapo tumesema tunapeleka umeme unafika kwa wakati, wakandarasi wapo site, vifaa vipo, kazi zinaendelea. Na pia watusaidie kutoa taarifa kwa wananchi za haraka zaidi panapokuwa na changamoto, panapokuwa na ucheleweshaji. Lakini vile vile kwa viongozi wa siasa nao katika maeneo husika, kuanzia wenye viti wa vijiji, madiwani, wabunge, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, wawe wanajua wakati wote nini kinaendelea katika maeneo hayo. Hata pale wakandarasi wanapata changamoto, basi hawa vijana tuliowapeleka watuambie sisi haraka ili tuweze kuzitatua. Nia yetu sisi ni kwamba tuharakishe utekelezaji wa kupeleka umeme vijijini ili lengo letu kwamba itakapofika Disemba mwaka huu 2023 vijiji vyote katika nchi hii viwe vimefikiwa na umeme, kwa sababu tayari kila kijiji kina mradi na bajeti ipo na wakandarasi wapo site. Shida yetu tu ilikuwa ni spidi, na hawa vijana tusaidia kuhakikisha kwamba spidi ipo ya utekelezaji wa miradi hii.
Utaratibu ambao tumetumia kupata wa vijana, tuliomba kibali kutoka kwa Katibu Mkuu Utumishi na tunashukuru tulipata kibali hiko, na baada ya hapo tukawasiliana na Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo tulitoa tangazo, wale ambao wenye sifa wakaleta maombi, na baada ya hapo wakaitwa kwa ajili ya kuwafanyia usahili, na vijana ambao waliomba hizi nafasi ni karibu 3,000, lakini wale waliofanikiwa kupata ni 136. Na binafsi kwa niaba ya Wakala wa Nishati, kwanza napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa sababu yeye ndo alikuja na hili wazo, na mwanzo tuliona kama linaweza ikawa na ugumu, lakini sasa tumeanza kuona ile tija na ufanisi utakaopatikana kwa kuwatumia hao vijana. Kwa hiyo tunamshukuru yeye, lakini pia tunaishukuru serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kutoa kibali kwa sisi kuweza kwa ajili ya hawa vijana. Kama mnavyofahamu, REA ni taasisi ambayo inatoa tu ruzuku kwa ajili ya kuendeleza miradi ya nishati vijijini. Hatuhusishwi sisi na usimamiaji wa miradi. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na watu ambao wanaweza kwenda kutusaidia kufanya kazi kule kwenye ngazi ya vijiji, ni lazima ilikuwa turudi serikalini tuombe na watupe kibali. Kwa hiyo kwa hilo na natoa shukrani za dhati kabisa, na tuna imani sasa utendaji wa wakandarasi utabadilika kwa sababu sasa hivi tutakuwa tunapata taarifa za kila siku kutoka kwenye vijiji. Asanteni sana.